Hivi huyu mwanaume ananichezea eh? Yuko wapi lakini? Mpaka muda huu hajarudi kweli? Yaani saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, mpaka saa 5 za usiku mtu hajarudi nyumbani kwake. Sijui atakuja kunipa hadithi gani nikamuelewa leo. Hey. Haya, rudi ukalale huko huko ulikokuwa. Wewe si umeona huko ndo kuzuri sana na hawa walioko huko ndo wa maana eh? Usije hapa. Hakuna kuingia, sikufungulii mlango.
Mke wangu, nifungulie basi mlango tuongee, usinifanyie hivyo kwanza.
Uongee na nani? Sina hata muda mchafu kuongea na wewe. Nenda huko huko kalale huko huko ulikotoka.
Ndiyo. Mke wangu, watu wananiuliza huku nje. Hapana, mimi sio mwizi jamani, niacheni. Mimi amsiniue jamani, mimi hapa nyumbani kwangu mke wangu tu hataki kunifungulia mlango.
Wewe usione nimekufungulia mlango kuona na kuogopa. Haya, saa ngapi saizi? Unakuja nyumbani saa ngapi wewe mwanaume?
Usiongee kwa sauti basi mke wangu, yaani mpaka majirani nao wajue. Mimi nimepata changamoto ya usafiri tu njiani, yaani kumekuwa na foleni kubwa kwelikweli leo, nimeshindwa hata kuwahi.
Wewe umeuona huo mlango? Haya, geuka. Toka. No, nenda kulikotoka huko. Hiyo sababu yako ya kipuuzi mpelekee huyo bwege mwenzio.
Ah, usinifanyie hivyo mke wangu, mimi mbona nakupenda jamani.
Saa hizi saa ngapi? Saa hizi saa ngapi? Saa ngapi unanijia hapa ndani wewe? Hebu ondoka. Fisadi kiwembe, umbea umewajaa, hamlali usiku kusikiliza ya watu. Haya, ingia, mlango uko wazi huo. He, haya bibie, kulikoni saa hizi na wewe?
Ai, shoga yangu, hata mimi leo nina kikwazo kuja kwako. Mbona wewe unakujaga kwangu wakati wowote jamani?
Ninakuuliza unataka nini, kwa sababu nyie mmeshasikia mimi nina jambo langu la muhimu na huyu mtu wangu hapa. Ndio maana mnajileta. Kuna nini unataka?
He, kwani shoga yangu na tatizo gani? Mimi siku zote waga nakusaidia kukupa ushauri. Niambie, nini tatizo?
Mimi wala sihitaji msaada wa mtu yeyote wa ushauri hapa. Mimi ninajua, nimeshaamua mwenyewe. Huyu bwana ananijia sasa hivi saa 5 za usiku nyumbani na nimeshamwambia aondoke hapa, simtaki.
Makubwa, unamfukuza shemeji kwa sababu ya kuchelewa kurudi jamani?
Sasa wewe unaliona jambo dogo hili? Jambo dogo? Haya, kama majambazi wangekuwa wamenivamia mimi saa 2 za usiku, yeye anakuja saa 5, mimi si nishakufa hapa? Wewe usiendelee kunitolea macho hapo. Nimeshakwambia shika mlango wa ufungua, toka uondoke hivyo hivyo ulivyo.
Kwa hiyo shoga yangu, wewe huyu shemeji humtaki tena mpaka unamfukuza, si ndio?
Ndio maana yake mimi wa nini mtu kama huyu? Hana msaada wowote kwangu mimi. Kazi yake ndio hii hii kila siku, nimeshachoka. Aondoke tu.
Aha, basi sawa. Shemeji, uwe na amani, wala usijali. Twende tu nyumbani kwangu, utalala vizuri, utakula vizuri, wala hata usiwe na wasiwasi, utapata raha zote. We twende nyumbani, wala usisikitike. Mimi nipo kwa ajili yako. Twende zetu, chukua kila kilicho chako twende.
He? Unataka kufanya nini wewe? Yaani umchukue mme wangu mpeleke wapi? Muone ulivyokosa haya kwanza. Hebu nipishe huko mimi.
Sasa wewe si unajidai kwamba humtaki? Sisi tuliokuwa pembeni tulikuwa tunamtaka. Wewe unamuona wa nini? Sisi tunaona tutampata lini? Wewe unadhania sisi tutalaza damu? Ha? Wewe humtaki, sisi tunamchukua. Susa wenzio wala.
Hebu nenda zako huko, umalaya tu umekuleta hapa. Nini kimekuleta hapa huku kuna kuhusu nini? Toka kule na umuache huko.
He? He, he, unajifanya unapendwa sana, unajifanya kwamba wewe mzuri sana. Hebu msuse kwanza alafu uone wenzio tunavumla. He. Huna lolote, mtu wenyewe shepu huna, Upo tu kama namba moja, nenda huko.
Hebu nenda kule wewe mwenyewe, sura yako kama bibi yako wa kwanza, akutake nani hapa? Toka kule, hata yeye mwenyewe atakuwa anakuonea kichefuchefu tu. Ondoka sasa hivi. Sasa hivi nimekwambia, kabla sijakuitia mbwa hapa. Muone kwanza.
Nyo.
Twende zetu chumbani. Achana naye huyo, anapenda kuingilia mambo yasiyomuhusu. Fanya haraka na wewe twende chumbani huko, pameshaharibika hapa, unazubaa nini? Mimi ndo nishakusamehe hivyo. Usirudie tena.